Waneni walinena kwamba kuishi ni tajamala, kwamba ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Tajamala ni zawadi, ni hidaya mtu anapewa, si kwa jitihada za kibinadamu. Siha njema ni tajamala, kuishi pia ni tajamala. Na wakati unaendelea kuishi, mja chochole wa Mwenyezi Mungu, jitahidi sana kuusafisha moyo wako, maana usafi si kufua nguo, usafi ni kufua moyo. Tujitahidi kukabiliana na maradhi yataabishayo moyo. Maradhi yataabishayo moyo ni yepi sasa? Ni usalata, ni kengo, ni tepo, ni goto. Mambo haya kwa kweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu, yanaleta rabsha. Mambo haya huleta tafran, mambo haya huleta kisirani, na mambo haya huleta mangungumbaro, na wakati mwingine mambo haya huleta jefule. Kuishi si kufua usafi, si kufua mavazi, si kufua nguo. Usafi ni kufua moyo. Kuishi ni hidaya, maisha ni tajamala. Tujitahidi kwa kadiri inavyowezekana kuisafisha mioyo yetu. Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Joramu Nkumbi, na yayuka huku nikiuweseka kiwenda wazimu.